Es Salaam kule tunalia sana, na hasa kwenye wilaya ya Ubungo. Hii wilaya iko pembezoni na imesahaulika kwa muda mrefu sana. Barabara kule hakuna kabisa, ni vumbi, ni mchanga, vumbi na udongo. Mheshimiwa Spika, tumelia mara nyingi, viongozi wakubwa wakija tunasema, lakini ukweli kama nchi inao mpango mzuri wa mradi mzuri ambao tumekuwa tukiambiwa sisi wawakilishi na wananchi wenyewe, mradi wa DMDP 3, Dar es Salaam Metropolitan Development Program 3 ya tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwanza imekuja, tumesema hapa bungeni, hata mwaka jana nilisema kwenye bunge la budget, imesaidia Buza, Kijichi, Sinza na maeneo mengine. Kuna mataa mazuri kule hadi kule Mburahati. Lakini ya pili imeenda kwenye mto Msimbazi, na mimi nifurahi hivi kwenye ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini hii ya tatu tumeambiwa inakuja, lakini hatuioni ikija. Bunge lililopita nilisema hapa tuambiwe, waziri akisimama tuambie inakuja haiji, haijaja na majibu. Lakini sasa hivi tunaambiwa kuna mtaalamu mmoja kakaa nayo zaidi ya miezi mitatu minne kusaini tu ili tuweze kuona barabara zaidi ya kilomita 107 za vumbi ambazo wananchi walikuwa wanaamini tukipata ile wananchi wa jimbo la Kibamba na Ubungo wanaenda kufurahi. Mheshimiwa Spika, tunaomba sana sana kwa hiyo wajumuisho tuambiwe DMDP3 ipo wapi, inakuja au haiji kwenye bajeti inayokuja. Lakini Mheshimiwa Spika, ipo jambo hapa limezungumzwa kwenye ukurasa wa 42, ujenzi wa barabara ya njia 8 Kimara Kibaha. Nilisema juzi kwenye swali langu la msingi. Tunafurahi sana. Tunaambiwa zaidi ya asilimia 86 sasa hivi zimekamilika. Zaidi tu palikuwa pana ongezeko la kimkataba kwenye zile kilomita 19.2 Kimara Kibaha. Lakini tuna shida Mheshimiwa Spika, jambo hili lilitekelezeka kisheria. Niliuliza hapa sheria gani ilitumika? Sheria gani ilitumika kuwaondoa wananchi wa pembezoni pale kwenye barabara ya njia 8 na kuwavunjia bila fidia? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni kilio kikubwa sana. Tulijibiwa hapa sheria iliyotumika ni ya mwaka 1932. Yaani mwaka 1932 baba yangu marehemu Mzee Mtemvu kaondoka, babu yangu kaondoka, Alhaji Zuberi Mwinshemanga Mtemvu kaondoka. Hakuna hapa ambaye aliwahi kuwepo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, bunge hili ndio linatunga sheria. Leo tunaishi na sheria ya mwaka 32 kweli? 1932 ndio inavunja makazi ya watu. Lakini naomba niwakumbushe waheshimiwa bunge. Mheshimiwa Spika, mwaka 1974 75 palikuwa na operation vijiji ambayo ilikuwa ina lengo la kuondoa watu ndani ndani kuwaleta pembezoni mwa barabara, ambao walijengewa mashule, mahospitali na kadhalika na kadhalika. Na vile vile hizi huduma maana yake ilikuwa ni rasmi, lakini ziko sheria nyingine ambazo zilikuwa zinaenda. Kuna sheria ya mipango miji, kuna sheria Land Act ya mwaka 99 namba 5. Zote hizi zilikuja na kuondoa sheria nyingine zilizopita. Lakini Mheshimiwa Spika, hata mwaka 89 hati ya Kiluvya ilitolewa na Mheshimiwa hayati Kawawa aliipokea mwaka 89 kijiji cha Kiluvya. Sasa na yenyewe pia ilikuwa ni ya uongo. Mheshimiwa Spika, hii inaleta sintofahamu. Tunaomba sana tufahamu jambo hili ili wananchi kama kweli walikuwa wana haki na haijafanyika basi haki yao iende. Na zaidi ya hili hata palikuwaga na makesi.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa.
Nani ana Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo.
Nataka tumpe mchangiaji Mheshimiwa mbunge wa Kibamba pacha yangu kwamba ili swala la fidia hata wananchi wa Ubungo Kisiwani ambao wanatakiwa wapishe mradi wa DART wanatakiwa walipe fidia, lakini hatima yake haijulikani mpaka leo. Nataka tumpe hiyo taarifa.
Na kushukuru, naipokea taarifa hiyo Mheshimiwa Spika, na ni ukweli.
Mheshimiwa Mtemvu, unasubiri uitwe kwanza. Mheshimiwa Issa Mtemvu, unaipokea taarifa hiyo?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, ninaipokea tena kutegemea ni taarifa ya profesa ambaye si muda mrefu anaenda kuingia kwenye kilio kingine cha bomoa bomoa kutokea Ubungo hadi pale Kimara walikoanzia kwangu. Pole sana. Nafikiri sasa utakimbizana na hilo ili lisiwafikie wananchi wako. Mheshimiwa Spika, dakika 5 za kwanza. Mheshimiwa Spika, jambo la ardhi. Mheshimiwa Spika, katika ukurasa wa 42 wa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu, lazima kuna muda mwingine tunalia juu ya changamoto. Changamoto ni kujenga jenga barabara zenye mabonde mabonde na kadhalika na mashimo shimo ya mvua. Lakini kuna wakati mwingine ni lazima kama nchi tulilie juu ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, juzi Mheshimiwa Rais alienda kuzindua nyumba za Magomeni Kota. Jambo zuri. Mimi nakumbuka zamani nikiwa diwani pale ndio tulianza ule mchakato wa kuvunja vile vijumba na tukaja na malengo yale au mawazo mapana au maono mapana mwaka 2012. Miaka 10 baadaye tunaona Mheshimiwa Rais anaenda kuzindua nyumba magorofa pale ambao wananchi na Watanzania wameona. Ni leo lazima tuwe na sura hiyo. Leo tuna Tandale.
Kongwe kabisa. Leo tuna Magomeni, tuna Manzese, lazima tufikie tukajenge majengo ya aina ile ili tufikie sehemu ambapo, na Mheshimiwa Spika, ili kwenye nchi kadhaa zimeshafanyika, Misri kule na nchi nyingine, ni jambo jepesi tu. Mnaenda kuingia makubaliano na wananchi ambao wanamiliki hati zile katika vile vijumba vyao, mnawapa floor ya chini na floor ya kwanza, floor ya tatu hadi ya 10 mnachukua kama nchi ambayo kimsingi.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Spika, na ni lazima haya yote tunaweza tukayafanya Mheshimiwa Spika.
Huyo ni aliyesimama. Watu wa Dar es Salaam hivi na nyewe huwa mna Mheshimiwa Abbas Tarimba.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Mtemvu kwamba yaliyowafika kwake Kibamba pamoja na Ubungo yaliwafika wananchi wa jimbo la Kinondoni mwaka 2015, wamebomolewa wananchi wa Magomeni, wananchi wa Nanasifu, jumla ya nyumba 94, lakini mpaka leo haijulikani. Hivyo kilio chao na sisi jimbo la Kinondoni tunacho.
Sasa hicho kilio hiyo ni ndio maana waheshimiwa bunge huwa anawakumbusha siku zote. Hii ni taarifa kuhusu hoja ipi? Kwa sababu hoja aliyokuwa anazungumza huyu ni ya kuipongeza serikali kwa jambo lililofanyika kwenye nyumba za Magomeni. Sasa wao wanasema kilio kilichowapata, alikuwa hazungumzii kilio hapo, alikuwa ameshamaliza hoja ya kilio kashaondoka huko. Kwa hiyo taarifa, waheshimiwa wabunge, huwa inabidi, yani huwa unafuatilia ile hoja alionayo, na ndio maana huwa anasema inabidi umsubiri kama anahamia kwenye hoja nyingine, kama kuna jambo amesahau. Ndio lengo la taarifa, sio unataka kuchangia na wewe kuhusu jimbo lako na shida yako, unasema shida hiyo inafanana.